Karibu ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo zinazohusu klabu za Simba Sport, Young Africans na nyingine nyingi za nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike. Basi leo tunakuzokezea taarifa inayomhusu mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Mohamed Bajaber, ambaye mchezaji huyo wao wamempa jina la Starboy au Mo Salah wa Simba. Mchezaji huyo tangu amesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea pale Polisi ya nchini Kenya. Mchezaji huyo hakuwa na mwendelezo tangu amefika, akapata injury na hakuweza kuitumikia Simba Sport kwa mchezo wote ule, ambapo mpaka sasa au mpaka siku ya jana ameweza kutambulishwa mchezoni, na wanasema first touch, first goal, first game, first goal. Ni mchezaji ambaye ameweza kuonyesha ndani kwa takriban dakika 6 ambazo alipewa na kocha Seleman Matola, lakini aliweza kuonyesha kipaji chake na aliweza kuwafurahisha wana Simba. Ni takriban miezi 5 tangu mchezaji huyu amesajiliwa, hajaonekana katika ground, hajaonekana katika pitch na mini ya game za kimashindano. Na game ya jana dhidi ya Mbeya City ulikuwa ndo mchezo wa kwanza kutambulishwa mchezaji huyo Starboy tangu aliposajiliwa. Huku kulikuwa kuna rumors nyingi ya kwamba mchezaji huyo huenda akaachwa, na alikuwa akifananishwa kama wachezaji waliowahi kusajiliwa na Wekundu wa Msimbazi Simba kama kina Aubin Kramo akitoka ASEC Mimosas. Mchezaji huyo hakuwahi kucheza game hata moja. Sasa baadhi ya mashabiki walikuwa na wasiwasi na kuona kama mchezaji huyo huenda naye anaweza kapitia maisha kama alopitia Aubin Kramo na mwisho wa siku akaachwa, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa mchezaji huyo. Leo baada ya mchezo ameweza kufunguka na kusema kwamba anashukuru wazazi, support na team pia kwa kumpa nguvu na kumwaminisha kwamba atarejea, na ameweza kuonyesha kile kitu ambacho alitakana kukionyesha. Kwa nadhani huu ni mwanzo na atakuwa na consistency nzuri, ukimwangalia ana intensity, ana intensive ya juu. Kwa ni mchezaji ambaye anakuja na ni mchezaji ambaye anakuwa, ukiangalia umri wake bado uko ni matured. Hivyo tutegemee makubwa kwa Mohamed Bajaber. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi na usisahau kusubscribe channel yetu Mswati Media. Asante sana.